Karibu kupitia Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Tukuombe kusubscribe YouTube channel yetu ili uendelee kupata matokeo yote ya Yanga dhidi ya Polisi Tanzania ya Kilimanjaro. Ligi Kuu ya Vodacom Tanzania Bara leo inaendelea. Yanga itakuwa nyumbani Uwanja wa Uhuru kucheza na Polisi Tanzania ya Kilimanjaro. Yanga imecheza mchezo mmoja tu wa ligi na kupoteza kwa kufungwa goli 1 na Ruvu Shooting pale pale kwenye Uwanja wa Uhuru ambapo ni uwanja wake wa nyumbani. Polisi Tanzania ilishinda mchezo wake wa kwanza dhidi ya Coastal Union, lakini ikapoteza mchezo uliopita kwa kufungwa na Ruvu Shooting ambao waliweza kuifunga Yanga. Yanga bila Papa Mwinyi. Yes, Yanga bila Papa Mwinyi. Yanga leo itamkosa kocha wake mkuu Papa Zahera Mwinyi ambaye ataanza kutumikia adhabu ya kufungiwa kukaa kwenye benchi kwa mechi 3 kufuatia kuvaa mavazi ambayo si nadhifu kinyume na kanuni za ligi. Lakini je, Matola na Yanga imekuwaje? Kocha wa Polisi Tanzania Suleiman Matola amekuwa na rekodi nzuri pindi anapokutana na Yanga. Alifunga kwenye mchezo wa ligi ikiwa Lipuli FC ama yeye akiwa Lipuli FC, akiitoa kwenye michuano ya Azam Sports Federation Cup hatua ya nusu fainali, na kabla ya ligi kuanza alifunga katika mchezo wa kirafiki. Mchezo utakuwa ni mgumu kwa sababu Yanga wamesajili vizuri na timu yao imekuwa ikibadilika kila siku, lakini sisi tumejipanga kuhakikisha tunapata matokeo. Suleimani Matola, kocha wa Polisi Tanzania, alizungumza. Mchezo wa kirafiki ulishapita na kila mtu alikuwa anaangalia kikosi chake kitacheza vipi. Haikuwa mechi ya kuangalia matokeo. Hii ni mechi mpya, haitakuwa kama ile ya kila timu itakuwa inapigania matokeo. Molinga kazini. Baada ya kuikosa michezo miwili ya CAF Champions League kwa sababu ya kikanuni ama kwa sababu za kikanuni, Yanga jana ilithibitisha leo Molinga ataongoza safu ya ushambuliaji kwenye mchezo dhidi ya Polisi Tanzania. Wananchi walilala mbele ya wanajeshi wa Ruvu Shooting. Je, leo wataibuka kuwa washindi? Lakini nimeamua nikuletee sasa kikosi kizima ambacho Yanga leo imeamua kukianzisha dhidi ya wanapolisi Tanzania. Kikosi cha Yanga cha wachezaji 11 ambacho leo kinaanza. Golini pale yupo Metacha Mnata, lakini yupo Juma Abdul, yupo Ali Mtoni, Lamine Moro, Kelvin Yondan, Abdulaziz Makame, Mrisho Ngasa, Faisal Salum Toto, lakini pia Juma Balinya, David Molinga na Sadney Urikhob. Lakini pale akiba yupo nani? Yupo Shikalo, yupo Ali Ali, yupo Mustafa, yupo Jafari, yupo Muharami, Mapinduzi na Kaseke. Hicho ndicho kikosi cha wananchi kitakachoumana leo ama ambacho kinaendelea kuumana time hii hapa dhidi ya Polisi Tanzania. Cha kufanya wewe ni rahisi sana, ni kusubscribe YouTube channel yetu ili matokeo yote ambapo yanakuwa yanaendelea kutokea mimi nakuletea hapa hapa bila kupepesa macho. Hii ni Msela TV, tunakupa kile unachostahili. Karibu.